Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Namshukuru Mola subhanahu wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake yote mazuri yanakuwa ni yenye kutimia. Allah ambaye ametujalia tena kujumuika tena siku ya leo, ndugu watazamaji, katika kipindi chetu ambacho kinakujieni kila siku ya Jumamosi time kama hizi. Hakika ni neema katika neema za Mola subhanahu wa taala, na kipindi chetu almaarufu Yesu Ndiyo Njia. Kabla hatujaingia katika kipindi, kuna ndugu yetu, rafiki yetu na ambaye angependa kujitambulisha kwa haraka ili tuweze kuingia katika kipindi moja kwa moja inshallah. Karibu Pastor.
Asante. Naitwa Pastor Mabao, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ashukuriwe Mungu wetu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye leo ametujalia kuwa na mdahalo mahali hapa. Acha akatamalaki akafanye mambo yasiyokuwa ya kawaida katika jina kuu la Yesu Kristo. Nakaribisha watazamaji, karibuni, karibuni, karibisha rafiki katika kipindi cha Yesu Ndiye Njia.
Asante sana, asante sana ndugu Pastor Mabao. Mada yetu ya leo tunazungumzia swala la Utatu Mtakatifu. Je, upo? Je, dalili ya vitabu yaonyesha kuna Utatu Mtakatifu? Kwa hivyo nitachukua dakika 15 kuanzia sasa ili tuweze kuwasilisha mada, kisha nitampatia ndugu yangu naye pia aweze kutufahamisha, na sehemu yoyote ambayo ataona sikwenda sawa anayo haki ya kueleza kwamba vipi ni vipi. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Swala la Utatu Mtakatifu, ndugu mtazamaji, sio jambo ambalo lina msingi wa kitabu. Namaanisha kwamba ndani ya vitabu vitukufu hakujatokea dalili kwamba lazima tuamini Utatu Mtakatifu. Na kwa nini hakuna? Ni kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusema, hakutuandikia sisi kwamba tuwe katika itikadi hii. Na utaona msimamo wa Uislamu, msimamo wa Qur'ani umekuwa wenye madhubuti zaidi ili kuhakikisha kwamba fikra kama hii siyo yenye kuenea. Lakini fikra hii ilianzishwa lini? Tutaangalia inshallah kadiri tunavyosonga mbele. Allah anasema katika Qur'ani sura ya 4 An-Nisa aya yake 171, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu alompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume yake, muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Ikiwa mnajua basi epukana watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Epuka itikadi hii kama unataka kufaulu kesho mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Epuka kabisa. Kwa hivyo utaona msimamo wa Qur'ani imekuja kwa msingi huo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee, wala hakujiwekea baba, mwana wala roho. Vile vile ukienda katika sura ya 5 aya yake ya 73 na 74, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anafahamisha hakika wamekufuru. Kufuru ni nini? Kufuru kwa maana nyembamba ni kukataa haki, kukanusha haki na kuificha haki. Allah anasema hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na kama hawataacha hayo wasemayo, kwa yakini itawakamata wanaoendelea na fikra hizi za kikafiri. Kwa hivyo yeyote anayetangaza kuna Mungu zaidi ya mmoja Anakuwa anaenda kinyume na maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wanasema eti Mwenyezi Mungu ana nafsi tatu. Kimsingi si kweli. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wake ni wa 16. Mwanzo 22 mstari wake ni wa 16. Yasema hivi, 22:16, akasema, ukianza 15, malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa. Yani Mwenyezi Mungu asema nimeapa kwa nafsi yangu, sio nimeapa kwa nafsi zangu, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Waandishi wakatuambia neno Bwana linapoandikwa kwa herufi kubwa ni dalili kuwa ni Mwenyezi Mungu. Nimeapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee katika kubariki, nitakubariki. Na kuendelea na maandiko. Allah anasema anaapa kwa nafsi yake, sio kwa nafsi zake. Ingekuwa naapa kwa nafsi zangu, ingeleta taswira, ingeleta fikra kwamba kweli huenda Baba, Mwana na Roho yuko, au Mwenyezi Mungu kagawanyika katika nafsi tatu, kama wanavyotuambia, kama wanavyotueleza, kama wanavyotaka sisi tuamini. Lakini Allah anasema kwa nafsi yangu nimeapa. Habari hizi kwamba nafsi ya Mungu inapatikana pia katika Isaia 45:23. Kitabu ni cha Isaia 45:23. Nayo yasema hizi zote, ndugu mtazamaji, ni dalili kuwa hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana wala Mungu Roho. Inasema hivi 23, mstari wa 23. Isaia 45 mstari wa 23. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu kwa haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Kila goti litapigwa kwa nafsi yangu moja, sio mbili wala si tatu. Ndio ukaona Qur'ani ikatuonya zaidi, epukaneni na kusema watatu, epukana na kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sio itikadi ambayo iko katika vitabu, hamna katika kitabu. Na twaomba ndugu zetu, rafiki zetu, haswa pasta rafiki yetu ambaye tunaye katika studio, aweze kutoa dalili, sio maneno ya kuunganisha kwamba hili ukalitoa kule ukalika, la, leta moja kwa moja, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkweli. Lakini nimetangulia kuuliza swali, je, itikadi hii ilikuwa kuwaje mpaka ikafikia? Hili swali wakati mwingine linakuwa ni very controversial, linaenda kinyume na tunavyojua sisi, lakini tujitayarishe kupokea ukweli. Ukweli wa kwanza ni kuwa fikra ya Utatu Mtakatifu imeanzishwa karne ya 4, miaka takriban 400 baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam. Yesu mwana wa Mariam ameshaondoka, kisha mabwana wakakaa wakafikiri, wakatunga Baba, Mwana na Roho. Na haikuja hivi hivi, ilikuja kwa mauaji. Kwa hivyo kama ni jambo limeanzishwa katika karne ya 4 baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam, ni dalili kwamba haiko katika kitabu. Sasa kama haiko katika kitabu itakuwaje? Ndugu zetu watapata wapi dalili?
Na mbona leo kama haiko katika kitabu, leo imekuwa imeshikwa zaidi? Imeshikwa kwa sababu fikra hii ililetwa kwa makali ya upanga. Kila aliyepinga fikra hii alitiwa katika uchungu wa kufa, wa kuuawa. Mfano, mfuasi wa kanisa la Apostolic akifahamika Leonidas, huyu aliuliwa mwaka 208 Christian era kwa kukataa Utatu Mtakatifu. Na sio yeye peke yake, Origen ni mwingine aliyeuawa mwaka 254. Wako waliouawa zaidi mpaka kufikia mwaka tarehe 2 Mei 1648 ikapitishwa sheria haswa katika bunge la Uingereza. Yeyote atakayepinga Utatu Mtakatifu atatiwa katika machungu ya kuuawa. Hii ndio inaitwa the Uniformity Act of 2nd May 1648. Na hii unaweza kwenda kuangalia, ndugu mtazamaji. Waweza ukaenda ukafungua ukaangalia, utaona maneno haya kwamba ilikuwa yeyote anayepinga kwamba Mungu haishi katika utatu anafikia machungu ya kuuawa. Na mwanadamu anapofikia kiwango kwamba anatishiwa maisha yake, huenda akakubali na maneno ambayo sio, akaweka kwamba ni sawa na akawa ni mwenye kuyaendeleza. Ndio tukasema hamna dalili yoyote kwamba Utatu Mtakatifu upo. Na kama upo katika vitabu, twaomba tufahamishwe, twaomba tuelezewe. Lipo andiko ambalo wenzetu wanapenda sana kulitumia katika Mathayo, nafikiria 28 18 19, ambayo inasema 28:19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, au na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaambia. Andiko hili baadhi ya rafiki zetu hudai sasa huu ndio Utatu Mtakatifu. Si kweli, si kweli. Labda ukirudia andiko kwa makini utaona Yesu akaja kwao, ukianza 18, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Kwa hivyo mamlaka ya Yesu inakuwa ni donated powers, ni mamlaka ambayo kapewa kwa muda maalum. Basi enendeni, anawatuma wanafunzi wake, mkawafanye mataifa. Na haya mataifa yanayotajwa pia tutafahamisha zaidi, kwa ambaye atataka kuelewa inshallah, bila shaka atakuwa ni mwenye kufahamishwa. Mataifa ni kabila 12 za wana wa Israeli. Mkiwafanya wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba. Jina huyu Baba ni sifa, Mwenyezi Mungu ni kinachoabudiwa. Jina lake ni lipi? Kwa jina la Baba. Huyu Baba jina lake nani? Na Mwana, huyu Mwana wanatuambia ni Yesu. Kwa hivyo Yesu jina lake ndio hilo. Huyu Baba jina lake nani? Roho Mtakatifu ni sifa, jina lake nani? Sisi twajua Mwenyezi Mungu analo jina lake, na twasema siku zote bismillah, kwa jina la Allah. Kisha Yesu ni mtume na malaika Jibril ambaye ni Ruhul Qudus, Ruhu Takatifu, ambaye jina lake ni Gabriel, Jibril. Haijaleta taswira ya Utatu Mtakatifu. Lakini pia hatufungi, tunaacha nafasi ili ndugu zetu wapate kutufahamisha. Ndio tukasema kwamba Utatu Mtakatifu haupo katika vitabu. Lakini wengine wanasema hapana, upo. Dalili Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akasema. Angalia namna lugha hii imekuja. Mungu Allah akasema, wangapi? Mmoja. Na tufanye, imekuja kwa sifa ya wingi. Je, twaweza tukasema Mungu wako wengi? La, bado ni mmoja. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kitu kutambaa chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Mungu amemuumba, haikusema Mungu wakaumba. Kwa hivyo kwa nini inakuja namna hii? Aanze na umoja, aingie kwa wingi, amalizie na umoja. Hii ni andiko ambalo ndugu wa Kristo, kuweni makini sana mnapotoa andiko hili, kwa sababu ndani yake kuna vitu ambavyo lao vitakuwa ni vyenye kutolewa kabisa, utakuta kwamba andiko hili huenda umelielewa visivyo, na uwezekano mkubwa sana. Lakini sisi twasikiza ndugu zetu ili tuweze kupata kwamba wapi dalili ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunatangulia na tunarudia kusema pasina blinking of an eye kwamba fikra ya Utatu Mtakatifu haikuwepo kabisa tangu zama za Nabii Adam alayhi salam mpaka amekuja Nabii Isa alayhi salam, Yesu mwana wa Mariam, mpaka ameondoka. Imechukua miaka takriban 300 400 ndio fikra hii ikalelewa ikaja kufikia kiwango ambacho iko mpaka leo. Na utaona kwamba fikra hii pia bado baadhi ya ndugu wa Kristo hawajaikubali moja kwa moja. Kama ingekuwa ni fikra ambayo ina uzito zaidi, basi moja kwa moja ingejitokeza, lakini haijakubalika vile. Ndio kaona kuna baadhi ya Wakristo wameshikilia kwamba hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, japo ni Wakristo. Na unaweza ukaangalia, sio kwamba ni maneno ambayo yamejificha, yako madhhabu ya Kikristo ambayo hayakubaliani kabisa na fikra hii. Sijui bado dakika ngapi? Aha. Kwa hivyo ningependa kukoma hapo ili tumpe nafasi pasta aweze kutoa dalili. Manake kwetu hakuna dalili kabisa, hakuna dalili. Na kama kuna dalili basi atupatie leo tuone kwa mara ya kwanza na tuichanganue inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yetu.
Asante. Adamu, mwalimu wa Kiislamu, mada umejibu mwenyewe, kwa sababu ulipotoa andiko katika Mathayo 28:19 ulikuwa umemaliza kila kitu, na ndio maana ukapata tabu jinsi ya kuweza kupotosha jinsi ambavyo unakana utatu kutokana na andiko lile. Hilo ndio andiko mama katika Biblia linalofundisha utatu. Wewe unasema ndilo andiko tulilotegemea. Ni kweli, si uongo, kwa sababu andiko limesema kwa jina, haikusema kwa majina, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu, ila jina lilotumika ni moja. Sasa ushajibu. Lakini wacha nipitie pitie tu baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anazungumza ambavyo sio kweli, na kuna mambo mengi ambayo kweli naona amesoma katika Quran ambayo ni mambo ambayo ni katika hali ya kukanusha ukweli ambao ulikuwa uko, kwa sababu fundisho la utatu. Wacha turudi kitabu cha Mwanzo, tuingie katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, na ili andiko nililisoma wakati ule mwingine, lakini wacha nilisome tena tu. Mwanzo mlango wa kwanza, naanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Wacha nikomee hapo, kwa sababu katika kusema, katika lile neno kulingana na Yohana wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza inasema, kwanza kulikuwa na neno, neno lilikuwa kwa Mungu, neno lilikuwa kwa Mungu. Hata tukichukua hiyo aya na kama ilivyosema kwamba neno lilikuwa Mungu, basi wacha tuweke kila palipo neno, wacha tuweke Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Wacha niisome katika Agano Jipya, Yohana 1:1 nasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Wacha tuifanye hivi kwa sababu tunaamini katika huu tatu ya kwamba neno ama Yesu ndiye Mungu, Roho Mtakatifu ndiye Mungu, Mungu ndiyo Roho Mtakatifu. Na nitaenda kuthibitisha hapa, nitaenda kuthibitisha kwa sababu ndio fundisho la kimsingi la Ukristo. Sasa wacha tu replace, tuweke hilo neno, tuweke Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na Mungu, naye Mungu alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa Mungu. Unaona, ndio maana yake. Wacha nieleze tu kidogo kabla mtu kutatizika. Fundisho la utatu linamaanisha hivyo nilivyosema kwamba Mungu katika nafsi tatu. Hiyo ndio maana yake, na ni fundisho la kibibilia kwamba Mungu ni neno, Mungu ni Roho, Roho ni Yesu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Roho. Nitaenda kuthibitisha, lakini kabla ya hayo nitaenda kumthibitishia tu, lakini wacha nijibu haya aliyokuwa nasema hapa kidogo. Wacha nisafishe. Kwa hivyo asema msingi wa vitabu haupo, lakini si kweli kwa sababu hapo yeye mwenyewe kalitoa hilo andiko katika Yohana, katika Mathayo 28:19 imethibitisha hiyo. Hilo ndio fundisho hilo. Asema tu watu wana mashaka, watu sijui wanadai, lakini sio kudai, ndio kweli huo. Haya, na 1:26 iko wazi, anasema kwamba na tuumbe. Sasa mimi nilianzia pale Mwanzo 1, Mwanzo 1:1, na tukaona kwamba Roho alikuwako, neno likuwako, Mungu alikuwako. Sasa anaposema na tuumbe, inaeleweka kwamba ni hao watatu, kwa sababu atasemaje kwamba ati na tuumbe na hakukuwa na yoyote? Adamu yeye wakati mwingine anasema kwamba ni wingi wa utukufu. Hiyo si kweli. Kisha akatoa mfano mwingine, leo utoe hapa kama we ni mkweli. Atoa mfano mwingine wa kusema kwamba Mungu ni kama vile rais wa nchi yuko ng'ambo, anasema kwamba sisi wa Kenya tumeamua, na yuko peke yake. Sisi kwani rais si ako na washauri? Rais siko na baraza la mawaziri? Kwani rais anaongoza yeye peke yake? Sasa yeye pamoja na inajulikana hasa katiba yetu, hata wacha tu baraza la mawaziri hapa Kenya, katika katiba yetu kwanza ni nzuri kabisa, inashirikisha watu, public participation, yani kwamba raia, umma wa kawaida unashirikishwa. Sasa watakapoamua na neno hilo aende akalisome Ulaya, sasa kuna ajabu gani ati akiwa yuko peke yake? Hakuna ajabu yoyote. Huo mfano utoe leo tusikie, mimi nishakujibu hapo, utoe leo tusikie. Asema wala msiseme watatu. Si tutasema watatu kwa sababu ndilo fundisho la kimsingi, unaona. Ila kuna angalizo hapa. Mimi niko na mashaka sana kuhusu unabii wa Muhammad, kwa sababu katika mambo mengi, sio hilo tu swala la utatu, sio swala la wokovu, sio swala sijui la uwana wa Mungu.
Amekuja kukanusha, amekuja, na ndio maana amesimama peke yake katika manabii waliokuja, amesimama peke yake. Ndio maana sisi tuna mashaka kwamba huyu Muhammad huenda si nabii wa Mungu. Sasa na ndio maana na sioni ajabu yeye kusema haya aliyosema. Nafsi Mungu aliposema kwamba kwa nafsi yangu nimeapa, kwa sababu yeye si nafsi moja na kuna nafsi tatu. Ndio anaposema hivyo hajakosea, kwa sababu kwanza wacha nikupatie fundisho katika Yohana mlango wa 5, ndio ujue kwa nini Mungu anaweza kusema kitu kama kile, kwamba kwa nafsi yake, kwa sababu yeye Yesu naye anaongea kwa nafsi yake, anafanya kwa nafsi yake. Katika Yohana mlango wa 5 tuanzie mstari wa 17, anasema akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Unaona, yani nafsi ile ya kwanza inatenda kazi, kuna nafsi ya pili hapa inatenda kazi. Wacha nishuke chini. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu, akijifanya sawa na Mungu. Sasa hao wanataka kumpiga mawe kwa sababu anasema yule baba yake. Sasa aliongea Kiyahudi na Mayahudi wamemwelewa, wanaona huyu anakosea, huyu anakufuru, mbona anajiweka sawa na Mungu? Hicho ndicho alichokuwa anamaanisha Yesu, na hicho ndicho tunachoelewa sisi wa Kristo na tutachoamini na alichotaka watu wote waamini. Mwana hawezi kutenda kazi mwenyewe ila lile ambalo amuona baba analitenda. Unaona? Yaani inazidi kuthibitisha nafsi inafanya kazi, kuna nafsi hapa inafanya kazi, kisha anasema vitu. Kuna kitu hapo sasa, hata wacha ni wachane, maanake haya yote anayosema amesema atutoe dalili, lakini ye ametoa maelezo mengi, karne ya 4 sijui ikaja kwa upanga. Dini inayojulikana kwa upanga ni ya Uislamu, na ndio maana katika bendera za nchi za Kiislamu kuna panga mbili pale. Hiyo maana yake utatuambia labda kama sio hiyo, lakini dini iliyokuja kwa upanga inajulikana ni dini ya Kiislamu, hata sio ya Ukristo. Ukristo una upanga wapi kwa wapi? Ukristo na upanga wapi kwa wapi? Utakuja kutueleza vizuri. Sasa mimi wacha ni achane kidogo, bado kama ngapi? Aha, hizo sasa mimi naanza somo langu la utatu. Tunasema kwamba somo hili la utatu kama lilivyoanza katika Mwanzo mlango wa kwanza aya 26 na ile ya 28 19 sitazirudia, lakini huo ni msingi. Lakini kuna andiko moja nitakuja kutoa la kumaliza huu mjadala, huu mdahalo. Nitakuja kulitoa sehemu ya pili. Hilo linamaliza kabisa. Anataka dalili huyu. Dalili zipo tu nyingi. Ila nasema hivi, nataka kuthibitisha kwamba na sitarudia yale niliyofundisha tulio katika mada nyingine tuliyofundisha ile ya uungu wa Yesu ama Yesu kama Mungu. Sitarudi sana, lakini kuonyesha kweli Mungu ni Mungu na hilo halina utata. Hilo halina utata kwa Uislamu. Mungu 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 halina utata, ila Yesu Mungu na Roho Mtakatifu Mungu. Kwanza Adamu leo amesema kitu, mwalimu wa Kiislamu amesema kitu mimi sijawahi kusikia kabisa. Asema kwamba Roho Mtakatifu ni sifa ama nini? Atarudi tena kutukumbusha hilo, lakini hata mimi namshangaa, ila leo namthibitishia ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo sasa la Mungu halina shida. Katika hizo dakika 5 nitaanza tu, kisha sehemu ya pili nitamalizia somo langu kwa uzuri kabisa. Mada tunaimaliza tu kiurahisi. Nataka kuthibitisha uungu wa Yesu. Sitarudia pia zile aya za wakati mwingine. Na soma aya hii ambayo Adamu alikuwa na tashwishi nayo. Sasa Adamu bwana, kuwa mkweli. Waislamu tuweni wa kweli, Na acha tu iseme vile vile ilivyo, mtu ataamini hataamini, ni sawa. Lakini unapotia uongo tunakuwa na mashaka na hata na Uislamu wako. Naye Yesu alipoona imani yao, hiyo ni Mariko 2:5. Nitaisoma hiyo peke yake, nitaisoma hiyo alafu nitasoma tu aya nyingine. Nafikiri muda wangu utakuwa umeisha. Naye Yesu alipoona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Adamu akasema, ni Mungu ndiye aliyemsamehe. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Sasa hao ni Wayahudi wanamsikia, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Unaona, hao walimuelewa, si kama kile ambacho Adamu anataka watu waelewe, sio hivyo. Hao walimuelewa, kaona huyu tunaona mwanadamu leo anasamehe dhambi, huyu atakuwa na kufuru. Lakini Adamu anaiweka kivingine, kama ni vile ambavyo unaiweka wewe, hawa hangekuwa na shida, hangejiuliza chochote. Lakini vile vile walivyofikiri ndivyo Yesu alivyomaanisha na ndivyo alivyokusudia. Labda kama dakika moja, labda kabla dakika moja. Ingine hapo pengine nathibitisha ni Luka 7:48. Kisha alimwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Sasa sikiza hao watu wanashangaa kama Waislamu wanavyoshangaa. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyo hata asamehe dhambi? Unaona, ni nani huyu? Alikuwa anamaanisha hivyo hivyo. Adamu, usipinde ulimi, kubali maandiko haya, ndio mafundisho yaliyoko katika kitabu. Takomea hapo, dakika zangu najua zitakuwa zimekwisha. Bado moja. Lakini hata hiyo moja wacha tu niache, kwa sababu pengine kile nitakachosema hakitaisha. Kwa hivyo
Asante sana. Mimi nafikiria ndugu yangu, hoja ambayo unatakiwa uijenge sio kuweka viraka katika nguo mpya. Usijaribu kuweka kiraka kwa nguo mpya. Hoja yetu ni toa dalili ya Utatu Mtakatifu ndani ya Biblia. Hujatoa mpaka sasa. Mosi. Pili, wewe unajiliwaza kwamba Yesu amesema hii lugha unaifahamu, hichi ni Kiswahili tu, umesamehewa. Yesu hakutumia neno nimekusamehe. Nimekusamehe angekuwa ni Yesu mwenyewe. Wewe umesamehewa, dalili kuwa anayesamehe ni Mwenyezi Mungu. Wayahudi hawakuelewa, kama vile na wewe hujafahamu Kiswahili. Soma andiko lako kwa makini. Tatu, kwamba Yesu asema kwa jina la Baba. Hili andiko hujalielewa namna wale Mayahudi hawakuelewa. Katika Yohana 17:6 yasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa. Jina lako, kudhihirisha kilugha ni kuweka wazi, bayana. Huwezi ukadhihirisha kitu tena kikawa kimefichika. Yesu alitangaza jina la Mungu. Jina la Mungu kwa mujibu wa andiko lipi? Kule katika Mathayo 28:18-19, nenda mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi kwa kuwabatiza kwa jina la Baba. Baba ni sifa. Kwa hivyo baba huyu lazima analo jina. Ndio twalitaka sisi. Huwezi ukachanganya mambo mzee, bado. Katika Yohana 5:17 uliotoa, fahamu ni kwamba Yesu aliponya siku ya Sabato. Wayahudi wakaona kwamba kakia mipaka bila kuelewa Mwenyezi Mungu ashaondosha Sabato. Hiyo ni mada tutakuja ukitaka. Kwa hivyo Yesu akasema na mimi nafanya kazi. Kwa nini? Mungu afanya kazi. Hoja yetu, wapi dalili ya Utatu Mtakatifu ndio tunataka. Usiseme Mungu ana nafsi tatu. Dalili tumekupatia Isaia 45:23, kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu, sio zangu. Na pia Mwanzo 22:16, kwa nafsi yangu, nafsi yangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataja nafsi, sio nafsi. Ukibipu mimi nitapiga simu, ukinivuta kule tutaenda, lakini tubakie katika mada ili tupate dalili. P3, ndugu yangu, rafiki yangu Pastor Mabao, nataka ufahamu leo kama ulikuwa hujajua, fikra ya Utatu Mtakatifu hakuanzisha Yesu. Miaka 3000 hajazaliwa Yesu. Wamisri wako na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Miaka 3000 hajazaliwa Yesu. Miaka 1200 hajazaliwa Yesu. Wafursi, Persians, wako na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hajazaliwa Yesu. Miaka 900 hajazaliwa Yesu. Kule India wako na Trimurti, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hajazaliwa Yesu. Kwa hivyo usione jambo hili kwamba ni jambo, mimi nilikuwa nakuangalia tu. Huu ni ukweli ambao huwezi ukakanusha, na kama unaweza kanusha, tupe andiko ndani ya Biblia ambalo litakuja moja kwa moja kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, au Mungu ana nafsi tatu, ili upate mahali pa kujishikia. Nne, ikiwa Utatu Mtakatifu ni kitu kilichokuwekwa wakati wa Yesu, mbona Yesu hakutumia? Asema wabatize kwa jina la Baba. Jina la Baba lipi? Haya ni mambo nataka ndugu yangu uyaeleze na uyafahamu. Kisha tukasema Roho Takatifu Jibrili, ndugu yetu akashtuka. Usishtuke, ni dalili ya Qur'ani katika sura ya 2 aya yake ya 87. Mola asema hivi, Mola asema hivi, na hakika tulimpa Musa kitabu ambayo ni Taurati, na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariam hoja zilizo wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril. Roho Takatifu au Roho Mtakatifu, kwa nini? Yeye abeba maneno ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, akapata sifa ile kwamba ni roho, nafsi iliyo hai, lakini tukufu kwa kubeba jina lake Jibril. Hatuna shaka sisi, hatuzui maneno, twaomba dalili ndugu yangu ambayo itasema kwa wazi moja kwa moja kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa nini hakuna? Na kama hakuna, we wapata wapi dalili ya kushikilia kitu ambacho hakipo katika kitabu chako? Huoni ya kuwa unaleta mambo ambayo si ya sawasawa? Kwamba Muhammad si mtume? Mimi naomba kama ni mada itakuja, kama ni mada itakuja, lakini kwa sasa sio mada yetu. Kama ilikuwa ni jambo zito, jambo zuri, jambo ambalo kwa nini inabidi serikali ya Uingereza iingilie kati kuupatia Ukristo nguvu hivi kwamba yeyote ambaye alikuwa haamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho alitiwa katika hukumu ya kufa? Kwa nini yeyote ambaye hakuingia kanisani siku ya Jumapili alikuwa anafungwa jela? Haya ni mambo documented, tena yanapata uzito wa nguvu ya serikali. Lakini ndugu yetu akasahau Uislamu unafundisha katika sura ya 2 aya yake 255, Allah anasema hakuna kulazimishwa mtu katika dini. Ni aya hii babangu, waweza ukaenda nyumbani ukaisoma, la ikraha fi dini.
Hakuna suala la kulazimisha mtu katika dini. Kwa hivyo yeyote anayekwambia sasa, wewe ukisema bendera ya kule ina upanga na bendera ya Kenya iko na simba na mikuki, haya utasemaje hapo? Hayo ni maneno mepesi, tusiingie huko. Hizi ni nembo ambazo zimebuniwa na watu kwa ajili ya kuendeleza ajenda. Lao utatuambia tufafanue mambo fulani, tutayafafanua, lakini si lengo letu. Lengo letu bado twataka utoe dalili kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndani ya Biblia. Kama hakuna, sema hakuna. Sijui dakika ngapi mbakia. Na kama hakuna, pia tuambie sisi, nipeni muda, nitaenda kutafuta. Wallahi sisi hatuwezi tukakuzuia. Tutakupa muda, ukitaka mwezi, ukitaka wiki, ukitaka masaa, tutakupa. Kama hakuna, sema ndugu zangu hakuna, tushamaliza kazi. Lakini inatakiwa utoe dalili ndugu yangu, wala usilalamike. Nafikiri dakika moja imeisha, sina haja ya kunini, manake tayari naona ndugu yangu ameisha.
Mwalimu wa Kiislamu kuna maneno huwa anayatumia kujenga dhana ama taswira fulani, kana kwamba siko ndani ya mada, kana kwamba sijibu swali linaloulizwa, kana kwamba sijui ninachokisema. Lakini mimi nasema hivi, wanaotutazama makinikeni sana na kwa haya ambayo mimi mwalimu wa Kikristo nayafundisha, kwa sababu ndio ukweli. Ananishangaza kwamba Roho Mtakatifu ni Jibrili, alafu Yesu amezungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Sikiza amesema nini kuhusu Roho Mtakatifu. Yaani hakumweka katika kiwango hata cha malaika. Katika Marko 3:29, na pia nataka kutoa onyo pale kwa watu wasioelewa mambo fulani, kuyafanyia dhihaka, kuyafanyia mzaha. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Yaani afadhali ufanye vitu vingine, Mungu atakusamehe, Yesu atakusamehe. Yesu aliwasamehe watu, lakini sio kumkufuru Roho Mtakatifu. Hautapata msamaha. Huyu atakuwa Jibrili, huyu atakuwa malaika tu wa kawaida, ambaye malaika kazi yake ni kutumwa tu. Hata akosewe nini malaika? Tunaona kuna malaika walikosewa wakati ule wa Sodoma na Gomora, walipokwenda katika ule mji mchafu, kuna malaika walikosewa pale, akaambia watoe hao, tunataka tuwajue, so that we may have carnal knowledge, tuwajue. Ule akaambia niko na mabikra hapa jamani, ambao mnaweza kuwatumia badala ya hawa, hawa ni wageni wangu. Akasema hapana, sasa mbona kama ni hilo neno la kwamba mtu hatasamehewa, si lingewekwa pale? Manake hawa ni malaika. Malaika huwezi kumweka kiwango cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na mimi naenda kuthibitisha kwanza. Kwanza ananipotezea wakati tu kwa kuleta. Yeye amesema dalili, lakini namuona maelezo mengi, serikali ya Uingereza, sijui serikali ikafanya nini. Sasa hizo ni dalili hizo. Wacha mimi niende haraka haraka ili watu wapate faida. Wacha ni katika Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 3. Sikilizeni kwa makini Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Nasikia hapo, kwanza anaanza na Roho Mtakatifu, kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu za thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Unaona, yule aliyedanganya yule kwanza kasema Roho Mtakatifu, sasa hivi anatuambia Mungu. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Wacha nisonge mbele kwa haraka haraka tu kwa sababu ya muda. Katika Matendo hiyo hiyo 13, sikiza.
Na huko Antiokia katika 13 kuanzia mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Maaneni alikuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herodi na Sauli. Mstari wa pili. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Hakuna malaika anampatia mtu kazi. Kwanza kuna andiko anapenda kulisoma sana huyu katika Ufunuo wa Yohana. Yule alipomwambia usinisujudie mimi kwa sababu mimi ni mjoli, yani mtumishi kama wewe. Unaona, huyu malaika anamwambia wewe na mimi sawa sawa, sisi na Jibrili, watumishi wa Mungu na Jibrili sawa sawa, hawako karibu katika kiwango cha Mungu. Lakini sasa huyu anasema malaika gani atatuma? Malaika anatumwa kwenda kusema, haendi kumtuma mtu, anakuja tu na kusema. Liko andiko linasema, utanipotezea wakati, si nitampotezea wakati. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hapa tunaona kwamba ni Mungu. Katika 16 Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume imejaa sana mafundisho haya ili sisi tukapate kuelewa na tupate faida yake. 16:6 inasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia ama Asia. Na ndio maana Asia iko vile ilivyo. Dini moja hapo imetawala sana, kwa sababu injili pale haikuingia. Lakini nafikiri alitenga wakati kama huu ainue watu kama sisi tuweze kuingia pale. Tutaingia. Haleluya, pale tutaingia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mimi narudia kitu kimoja, nasema kwamba utatu uliofundishwa kulingana na neno la Mungu ni kwamba maana ya huu utatu ni kwamba Mungu ni Yesu, Yesu ni Mungu, Roho ni Yesu, Roho ni Yesu, Roho ni Mungu. Katika Yohana mlango wa 4, Yohana mlango wa 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unaona, inatuambia kwamba Mungu ni roho. Sasa roho yule ambaye sisi tunasema, maanake ukiangalia katika Kiingereza chake unakuta kwamba katika Kiingereza cha ukiangalia katika Kiingereza chake inasema God is spirit. Sasa spirit iliyotumika pale ni capital S, yani ni S kubwa, tofauti na ile ambayo iko pale chini ikwambia na and they that worship him must worship him in spirit, tofauti. Unaona, kumaanisha hii roho hii ndio ile roho tunayosema Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu ni roho, Mungu ni Yesu ni Mungu. Na nimethibitisha hayo. Pengine tu nithibitishe moja kwamba Yesu ni roho. Bado ngapi? Bado mbili. Wacha nithibitishe hiyo moja, pengine tutapata time kidogo kuongezea ongezea hapo. Katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 3:17. Mimi nilifikiria Adamu anakuja na vitu vizito, kumbe anakuja na ngonjera nyingi kuhusu taifa la Uingereza. Sasa huo ni wivu ama ni nini? Kwamba wao walisimamia Ukristo kwamba upelekwe vile inavyotakikaniwa. 3:17, Wakorintho wa pili 3:17 asema basi, wacha nianze 16, lakini hiyo hiyo 17, basi Bwana ndiye Roho, walakini ndipo Roho wa Bwana, hapo ndipo lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa andiko lingine ambalo pengine nitalisoma zaidi kama pengine tukiwa na huo muda wa dakika 5. Yesu, kuna wakati Yesu wakati anarudi, Yesu anarudi kupaa kurudi kwa Baba. Akawa anasema ya kwamba asitawaacha yatima, naenda lakini naja kwenu. Sasa unaona hiyo ni kama statement na confuse kwamba anasema siwaachi yatima, unaona, lakini anasema mimi naenda lakini siwaachi yatima, naja kwenu. Kwa maana ya kwa mfano wa nini? Kwa mfano wa Roho Mtakatifu anakuja kwa, na ndio maana ukifika 16 inasema kuhusu Roho Mtakatifu. Waislamu wakasema oh, Roho Mtakatifu ni Muhammad. Nataka pita hapo uone vile ambavyo nitakufanya. Kwa hivyo mimi namalizia hapo, wacha nikomee hapo.
Mimi nafikiri ndugu yangu, hata tukakupatia mwaka mzima bado hujaweza kutoa dalili Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, dalili kwa maandiko. Mimi ndugu yangu sijafika, nakwambia unazungumzia mada nyingi sana. Hizi mada zote zilete kwa meza, tutazungumzia. Lakini mada yetu ya leo, wapi dalili kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndani ya kitabu chako? Nilipotaja nchi ya Uingereza nimetoa na dalili ambayo inafaa kusomwa, sio kukejeliwa, kusomwa kwamba Uingereza ilisaidia Ukristo ili ikue kiwango ambacho umefikia. Nikakuuliza swali, why? Kwa nini kama ni ukweli usaidiwe na dola? Hili ni swali ambalo nataka lijibiwe kihekima, sio kwa kusukumiza. Pili, kwamba roho ukienda katika waraka Yakobo 4:1, wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Kumaanisha kuna roho sampuli mbalimbali. Unaposema kwamba Mungu ni roho, unaenda kinyume na andiko la Biblia yako inayosema Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Lakini si mada yetu. Mada yetu ni toa andiko moja kwa moja linalosema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ili tujue itikadi ulionayo, imani ulionayo ni sahihi. Hayo ndio maneno ambayo nataka uyaongee ndugu yangu, wala usije tu ukachoka mwenyewe. Ukitoka hapa umechoka, lakini hujatoa nini? Dalili. Twataka dalili, mtazamaji ataka dalili. Nimesema na narudia tena, kwa dalili ya Qur'ani, hakuna sehemu yoyote katika Qur'ani ambayo imeonyesha kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonya akisema, Wakristo, nyinyi watu wa kitabu, epukeni na itikadi ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa nini? Kwa sababu inapeleka watu mahali pabaya. We wasema sisi tutaendelea. Ukiamua kuendelea hatuwezi tukakuzuia, maadamu tumekwisha kuelekeza. Lakini toa dalili, usiende kurukaruka kwenda kwa Matendo, Roho Mtakatifu, sijui Matendo 5:3, Matendo 16, Yohana, yote ile utatoa, lakini hujatoa andiko kufikia sasa ambalo linaweka wazi kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hayo ndiyo mambo ambayo twataka, sio ngonjera, sio hadithi, dalili. Ndio kaona Qur'ani inaenda kwa dalili, Uislamu unaenda kwa dalili. Ndugu Mabao, usione taabu kwamba ndugu yangu kufikia hapo sina andiko. Walai, hatuwezi tukakudhulumu, hatuwezi tukakulazimisha, wewe ni mwanadamu. Toa dalili. Mimi naona kwamba muda wetu umeisha, kwa sababu hizi ni dakika za mwisho sasa, lakini bado hujatoa dalili. Na insist kwa sababu nataka kusaidia wewe, nataka kusaidia na ndugu watazamaji, kwamba leo kwa mara ya kwanza mada imeisha kwa kutolewa nini? Dalili. Kitabu kiko hapa, Biblia, soma dalili. Ukienda kwa Kizungu, ukienda kwa Kijerumani, kama dalili imetoka imetoka, haijatoka haijatoka tu babangu. Please give us only one verse ambayo ina support Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Maelezo yote ya roho ni nini tutakueleza. Wallahi hata ukaleta mada roho ni nini tutajibu tu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini mada ya leo, Roho Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Toa dalili katika kitabu. Mimi nafikiri nakupatia hizi challenge ili uweze kusaidika, inshallah uweze kusaidika.
Adamu ametaka dalili. Lile andiko lilikuwa nalisahau sahau, hili hapa sasa. Lile la kumaliza mjadala. Katika Yohana wa kwanza, hii ni nyaraka. Waraka wa Yohana mlango wa waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari ni wa 8. Andiko linasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Taisoma kwa Kiingereza. There are three that bear witness in earth, the Spirit. Nimesoma wapi? Siko nayo kwa Kiswahili.
Ndio ile andiko ile hapa baba.
Siko nayo.
Endelea tu. Tena umetoa andiko nzuri sana.
Sasa wajua mimi mpaka niwe na miwani ndio nisome hii.
Naweza kukusomea?
Lakini kwani tofauti iko tofauti na hii?
Naweza kukusomea?
Iko tofauti na hii. Nasema kwamba inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Watatu Wangapi hao? Si mmoja, ni umoja.
Na ndio maana ni wakati wangu Adamu, ni wakati wangu.
Kiswahili.
Tafadhali, ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Na ndio maana Yesu wakati ule aliposema kwamba mimi na Baba tu umoja, Mayahudi walielewa katika Yohana mlango wa 10, mlango wa 10 mstari wa 30. Unaona? Anasema kwamba Yesu akawajibu, hapana, nimeshuka chini. 30 nasema mimi na Baba tu umoja. Basi Mayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Kwa nini wanaokota mawe? Kwa sababu kulingana na wao hii ni elimu ngeni. Wao wamekuwa wakimjua Mungu kama vile tu Waislamu wanasema kwamba hana mwenzake, lakini huyu mbona anajiweka hapo? Anasema basi Wayahudi wakokota mawe tena ili wampige. Yesu akajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Kwa ajili ya kazi, wasikia, wakajibu Mayahudi. Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Au walielewa kwa kukufuru na sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Yaani Adamu, wewe Kiswahili uelewe. Yaani walimu wa Kiislamu ndio wanaopotosha watu. Ninaamini kuna watu ambao wanataka kuokoka katika ulimwengu tu wa Kiislamu, wanataka kuifuata haki, lakini kuna walimu wa Kiislamu ambao wamesimama mlango wao hawaingii na hawataki mtu waingie. Lakini mnaonisikiliza, kuna aya inasema, wama kana linafsin antumina ila biiznillah wayajalu rijsa ala alladhina la yakilun. Tumia akili, mijitu isiyotumia akili Mungu wenu ala asema atawatumbukiza motoni. Kwa hivyo tumieni akili.
Mimi kabla andiko alilotoa andiko zuri zaidi, na mimi leo ili andiko usilitoe tena, kwa sababu ni moja katika maandiko ambayo yanakuzamisha vibaya sana. Andiko hili amelitoa na hakutaka kuliendelea, ndio akasema hapana, ngoja kwanza. Lasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, watatu, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hao ni waungu, wako wapi? Mbinguni, watatu. Kisha wako watatu washuhudiao duniani. Watatu hawa nani tena? Roho na maji na damu. Watatu hao hupatana kwa habari moja. Kwa hivyo kuna waungu watatu mbinguni na watatu duniani. Hii andiko usilitoe mahali popote ndugu yangu. Hoja msingi, na mimi napenda sana, wapenda sana kusoma Qurani katika lugha ya Kiarabu. Manake hiyo ulichozungumza hata siwezi classify, si Kiarabu wala si Kiibrania, sijui lugha gani, lakini we mwenyewe wajua zaidi. Ukweli ni kuwa ndugu yangu, rafiki yangu Pastor Mabao, Hujatoa andiko lenye kuja moja kwa moja kwamba kuna Mungu Baba ama Utatu Mtakatifu. Hujatoa, na kama utatoa si leo. Pili, sisi si kazi yetu kuzuia mtu yeyote, Muislamu au Mkristo, ambao wanatutazama katika TV ya Al Ihsaan popote walipo duniani, wanataka ukweli, hawataki maneno, wanataka ukweli. Toa andiko moja litosheleze. Hujatoa tena, kwa bahati mbaya umeingia andiko hili. Nakumbuka tukifanya mjadala miaka kama 15 iliyopita sehemu za Ukunda, ndugu wa Sabato waliambiwa ile andiko msilitoe, kwa sababu andiko hili linatuumbua sisi. Lasema kuna miungu sita, watatu wako mbinguni, watatu wako duniani, na chini ya maji pia nafikiri wapo. Kazi ambayo sio lengo letu, ndugu Pastor Mabao. Sisi hatuzuii mtu yeyote, lakini kila mmoja anatafuta nini? Ukweli. Na ukweli ni nani? Ni Allah. Wapi dalili bwana Pastor Mabao? Japo muda umeisha, labda kwa sababu muda haunasi, labda uchukue dakika moja uone kama unaweza compress maneno yako yote na utoe dalili katika dakika moja, na mimi dakika moja, ili tufunge tuondoke inshallah. Na kama hakuna pia waambie bwana, next time nitaleta dalili.
Dalili ndio hiyo iliyotolewa na ndio fundisho la utatu, kwa sababu imesema kwamba hao watatu ni moja na ndio nafsi tatu ambayo maandiko yametuambia kwamba na hao watatu ni umoja. Na nimejaribu tu kuonyesha kwamba Mungu hatuna tatizo, lakini Yesu ni Mungu na Yesu ni Roho, na nimejaribu kuonyesha Roho ni Mungu na Roho ni Yesu. Kwa hivyo ule utatu ambao walikusudia sio waandishi tu, bali Mungu mwenyewe alivyokusudia ni hivyo, kwamba alitaka wajue kwamba Yesu ni Mungu, walitaka wajue kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na ndio maana Yesu akatoa tahadhari. Wale wanaofanya kejeli na kuongea kwa lugha zile za Roho Mtakatifu wasifanye hivyo, kwa sababu tumeonywa ya kwamba mtu anayekufuru na kukejeli Roho Mtakatifu hatapata msamaha. Kwa hivyo Waislamu ambao hamuelewi, naona Wakristo kidogo wanakuwa na nidhamu hata japokuwa hawaelewi vizuri, lakini naona kuna baadhi ya Waislamu ambao huo unakuta tu wanajaribu kama mzaha, lakini hilo sio jambo zuri, kwa sababu pengine utafika wakati utake kutubu, lakini hutapata hiyo nafasi, kwa sababu hutakuwa na nafasi yoyote ya kuweza kupata msamaha. Kwa hivyo yangu ni hayo, acha nimalizie hapo, na Bwana awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Kwa hivyo bado, na sisemi kwa sababu mimi nataka kumsuta ndugu yangu, la, this my friend is still my friend, he remains my friend. Kila mmoja sisi tuko ndugu na rafiki, lakini ukweli ni kuwa mada ama aya ya moja kwa moja kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho haipatikani katika Biblia. It is not biblical, bali ni maneno yaliyotungwa, na ndio sababu unaona ili kujaribu kuleta tuunganishe, lakini hata ukiunganisha kiraka hakitiwi kwa nguo mpya. Tumebakisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye yeye hana mfano wala hana washirika. Nafikiri kufika hapo tutakuwa tu ni wenye kukoma, na pia tushukuru sana idhaa ya Al Ihsaan kwa jumla kwa nafasi kama hii. Hakika hatuna la kuwalipa, jazakallahu khair. Pia tushukuru na ndugu watazamaji ambao and we want your input. Tunataka mtuambie kama kuna dalili na kama kuna mimi nakosea mahali, pia tunaomba aya hiyo zije kwa ndugu wa Kristo. Aya hii ungeisoma, huenda Pastor Mabao kuna aya muhimu zaidi. Biblia hii ni kubwa, aya muhimu zaidi ambayo imejificha mahali hakuitoa, hebu itoe uilete ili tuweze kuisherehei hapa hapa, kwa sababu hapa ni sehemu ambapo mambo yote yanawekwa wazi, vitabu vinafunguliwa.
Hakika tunawathamini sana. Vile vile hatuachi na mafundi wetu wa mitambo ambao wanahakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia katika njia iliyo nzuri zaidi, shwari zaidi inshallah. Pia nao pia Allah walinda, wahifadhi na wakuza, wanawirishe katika fani hii ya utangazaji inshallah. Kufika hapo tutakuwa wenye kukoma. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.